Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu tusali novena kuelekea Dominika ya Misioni ambayo kwa mwaka huu itakuwa tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Katika novena hii tuna dhamira ya kuuisha umisionari, tukikumbuka kauli mbiu umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili. Dhamira ya pili ni kusali rozari takatifu kwa lengo la kumwomba Mungu na kumshukuru kwa utume wa kanisa. Na tatu, kuombea uenezaji wa Injili. Katika novena hii tutakuwa na nia ya kila siku. Novena siku ya pili. Dhamira: kuombea umoja wa kanisa. Tunasoma kutoka Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 17 aya ya 20 hadi aya ya 21.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo alipowaita mitume wamfuate, alitaka washirikiane katika utume wao, vivyo hivyo na wafuasi wake. Hata baada ya kuanza kanisa, alitaka wafuasi wake wawe na umoja na mapendo ili waweze kukaa ndani yake. Zaidi ya hayo, aliwataka wawe na kanisa moja takatifu, Katoliki na la mitume. Lakini kwa sasa tunayo makanisa mengi. Umoja ule aliyoutaka Kristo ndani ya kanisa lake haupo tena. Sasa hivi kumezuka madhehebu mengi ya Kikristo, mafundisho mengi yanatolewa na madhehebu haya siyo ya kweli. Kwa ujumla, hakuna tena imani moja, na hata viongozi wengi wa madhehebu hayo wanajisimika wenyewe. Madhehebu haya hayana upendo miongoni mwao. Wengi wanarumbana hata pasipokuwepo hoja ya kurumbana. Tutafakari tena tuone kama umoja na upendo aliyotaka Kristo upo miongoni mwa waamini wake tunao katika dhehebu letu, katika parokia yetu, kigangoni na ndani ya familia zetu. Pamoja tusali sala hii.
Mungu Baba mweza wa yote, tunakuomba utupe roho ya hekima na busara ili tuwe na upendo na umoja katika parokia zetu, vigango vyetu na ndani ya familia zetu, kama ule ulio ndani ya Utatu Mtakatifu. Tunaomba waamini wote wa madhehebu na dini mbalimbali ulimwenguni waishi kwa umoja, haki, amani na upendo miongoni mwao. Baba mwinjilishaji mkuu, mimina mapaji ya Roho Mtakatifu miongoni mwa wahubiri wa madhehebu na dini mbalimbali, ili kwa nguvu hizo za Roho wako Mtakatifu wakutangaze wewe na wasitafute maslahi yao binafsi. Utufundishe kupendana kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotupenda, na utusaidie tuishi hali ya juu ya wema tunaojifunza kutoka kwa mwanao. Baba mwema, tuma Roho wako achochee ndani ya roho zetu mbegu ya kupenda kila mara, Kuwa na ushirikiano, kutafuta yale yanayotuunganisha na siyo yanayotutenganisha, na utuongoze mwisho tuwe kanisa moja chini ya kiongozi mmoja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele. Amina.
Umisionari wa Yesu ndani kabisa ya